Pale pale Magu mjini unakutana kwenye uwanja pale, kama unatokea mjini unaenda hivi bondeni upande wa kulia.
Ndio. Ndio.
Yaani ni jina maarufu sana kwa Mwalimu Marunda.
Kwa Mwalimu Marunda.
Unakutana na duka kubwa pale na bango kubwa limeandikwa Onesmo Mapikipiki.
Kwa unataka kuniambia sasa hivi mtu atalipia pikipiki pale pale na atapata pikipiki pale pale.
Pale pale anapata pale pale, anapata kwa bei rahisi kabisa, yani ya mjini.
Okay.
Gharama za mafuta nini tuna sio wenyewe tunagharamia tunaweka kule. Tena kule tumeongeza kidogo.
Okay.
Ukinunua pikipiki tunakupa na mafuta lita 3.
Mafuta lita 3.
Lita 3.
Vipi upande wa zawadi nyingine?
Bado unapata zawadi nyingi sana, unapata kapelo, unapewa elementi mbili, unapewa t-shirt.
Okay. Aha. Na vipi hiyo t-shirt unapewa t-shirt, yani t-shirt kwa abiria na yule ambaye atakuwa amekuja naye au inakuwaje?
Ukija na mtu tunakupa abiria hii abiria kwa ajili sasa utajua ukampe mke wako ama umpe ndugu yako yoyote yule.
Aha.
Ila tunakupa t-shirt mbili.
Vipi upande wa ujue sababu kule umekubali?
Haujasahau baba, ni sababu ni pikipiki moja nzuri sana. Tena kwa upande wa vijijini wanapata raha sana, ni pikipiki ambayo ukiendesha hauchoki kwanza.
Okay. Eh. Mm.
Pita mabonde yote na nesa vizuri, iko safi, yaani ukilala usiku unalala wewe vizuri.
Okay. Okay.
Ni starehe lamu starehe.
Yaani ni kama vile uko kwenye Prado, si ndivyo bwana?
Ni kama kwenye Prado babu, alafu imekuja kwa bei ya mteremko tu.
Bei ya mseleleko.
Mseleleko. Ile pikipiki moja ni nzuri sana, bonge la pikipiki.
Wewe usinifanye mimi nikananiliwa bwana wewe. Alafu wewe wewe unatembea nayo sika kukaba wewe bwana.
Sahi. Nimeenda ile pikipiki ni promo kila sehemu.
Mm.
Sikufichi brother, nimeenda naye Mbamba Bay wapi?
Eti.
Alafu sasa mimi sio choo. Nakupa.
Lakini kuna mtu mwingine anaweza kaleta zaidi ya Onesmo wa pikipiki.
Hapana, hawezi kutuweza.
Bana, kuna tetesi ambazo nimezipata kwamba kuna watu ambao wanafungua maduka ya pikipiki hapa pa mjini, hawaweki mabango.
Tena kuna Ni kweli.
Alafu wanasema hapa ndio kwa Onesmo mapikipiki.
Hiyo ni si kweli.
Ili unalizungumziaje pia, unamwambiaje yule mteja ambaye amefika tu stand ameshuka moja kwa moja alafu aende wapi na afanye nini?
Hilo kikweli ile inaumiza sana.
Eh.
Inaumiza sana kwa sisi ambao tumetangaza jina kubwa alafu tunamwaminisha mteja, tunampa kitu original kizuri, alafu anaenda sehemu nyingine anamwambia ndo kwa Onesmo, anapewa kitu ambacho fake.
Eh. Okay.
Anatuharibia jina letu, ni kitu kinatuma sana. Nilikuwa naomba wale wateja wakishafika dukani kwanza, wasema hapa ndo kwa Onesmo.
Yeah. Mm. Okay. Eh.
Ndio kwa Onesmo hapo. Kwa mechani kibango tuna kibango kipo.
Eh.
Karatasi kipo napewa, hii ndo kwa Onesmo.
Yaani stendi kuu, mlango wa kutokea magari, mkono wako wa kulia kama unaenda barabara kwenda Nyasa, alafu kuna bango kubwa limeandikwa pale Onesmo pikipiki.
Mlango kutoka magari mkono kulia. Mapikipiki.
Unakutana na kina Bidashu pale wametulia zao, wako busy, hawana shida, hawana mbambamba, wanakupa na Pepsi ya baridi pale, short inaitwa short Pepsi, si ndivyo?
Watoto wazuri, watoto wazuri wale, hawana shida hapo, hawana mbambamba. Kama ulikuwa hata njaa ikiuma, wewe niambie mimi njaa inauma na kununulia chakula unakula kutoka pale uko vizuri.
Baada ya hapo uone udhamini kutoka kwa Onesmo pikipiki.
Kwa toka pika Onesmo pikipiki.
Ah bwana, usiniambie.
Kweli ama uwezi na kupeleka mpaka nyumbani kwako.
Mbona mwanangu, mbona mimi mwanangu unaona unanirusha sana.
Kweli kama uwezi na kupeleka mpaka nyumbani kwako. Pili, nakupiga service ndani ya mwezi kilomita 1000 bure.
Nilipata tetesi kwamba bodaboda wa Mbinga sasa hivi mwatangazia mpaka kufika mwezi wa 6 watakuwa wanafanya service bure.
Bure.
Bure tu endapo kama umenunua pikipiki kwa Onesimo au ushanunua spare kwa Onesimo, si ndivyo?
Kwanza ukinunua pikipiki kwa Onesmo, ukinunua spare kwa Onesmo tunakufungia bure.
Ah.
Na tukikuuzia pikipiki kwa Onesmo tunakupa guarantee kilomita 1000 sawa sawa na miezi miwili mitatu tunakutengenezea bure kabisa.
Au sio?
Hata miaka na mafundi wako panashasomea wana vyeti vyao kabisa.
Eh. Sawa.
Pili kaka, kuna leo Jumamosi ya leo ni nzuri sana.
Eh.
Leo Jumamosi leo ni nzuri sana, nimeongezea branch Mbinga.
Aha.
Nimeongezea branch Mbinga.
Okay.
Kama kule mtaa ule wanaitwa mtaa ule juu tenki la maji.
Ndio.
Kuna nyumba fulani hivi kali ile nyumba na yule mwenye nyumba ni jina kubwa sana.
Eh. Eh.
Ana jina sana kubwa na hisi pale tukienda pale pale vile mtu ukimtajia lile jina anapajua na anapakubali.
Eh. Mbona wafanyakazi wangu hujawaletea t-shirt humu ndani, umekuja na kofia nzuri na vitu kama hivyo umependeza. Alafu wafanyakazi wangu hawana t-shirt, hawana kofia ili waendelee kuitengeneza brand ya Onesimo mapikipiki.
Ase leo nilikuwa na yani leo nilikuwa busy sana kufungua hilo duka. Kwa hiyo uliponipigia simu nikakurupuka tu eti.
Eti eh? Kwa unawapa ahadi uongo.
Na hapa hadi ninapofika tena nawabebea t-shirt na kapelo.
Eh bwana, mimi namwambia Onesimo, Onesimo popote pale ulipo kama unanisikiliza, basi hii ni kodi yake Musti.
Wewe.
Amesema kwamba wafanyakazi wangu Salvation watavaa t-shirt kutoka kwa Onesimo mapikipiki. Hii naiweka pending. Sawa bwana. Nirudi kwa Bimdada hapa. Bimdada, mambo vipi?
Poa.
Mbona umenuna?
Sijanuna.
Kwa nini hujanuna? Wewe umekunywa chai?
Sijanuna kwa sababu nafurahi nimekuja.
Ah, Onesimo mapikipiki hajakupa chai nini?
Hapana, ananipa.
Kweli?
Mhm.
Una uhakika?
Ndio.
Hebu niambie umekuja na kipi kipi hapa nyumbani?
Ah, mimi hapa nimekuja zaidi kuwakaribisha sana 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 wateja wangu.
Aha.
Wateja wetu wa Onesmo Pikipiki tunawakaribisha sana.
Aha. Aha.
Ya, kama alivyosema mwenzangu hapo awali kwamba tuna ofa nyingi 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 sana.
Aha.
Na kwa mteja yote atakapofika dukani atatukuta pale, tutampokea vizuri, atakuja atapata huduma vizuri, atajisikia yuko huru kabisa.
Mhm. Mhm.
Ya.
Mhm.
Vipi, unasikia nyinyi wakina biwadada ndio mnaongoza kwa mung'unyia mdomo wa wateja wakifika pale kuuliza pikipiki, asiponunua unampandisha, unamshusha, afu unampiga kiu.
Ah, hapana.
Ni kweli? Eti eh? Kwa Onesimo hicho kitu hakipo ongo.
Hapana, yaani kiukweli kwa Onesimo hicho kitu hakipo.
Na kikiwepo unapigwa shaba.
Hakiwezi kuwepo. Yeah. Na mtu wa namna hiyo hahitajiki.
Bwana, mteja ni mfalme kwa Onesimo. Onesimo anathamini mteja kuliko hata yeye mwenyewe anavyojisamini, si ndivyo bwana?
Sana. Kabisa, kabisa.
Hebu tuambie sasa, labda mna kipi nyinyi, mna zawadi gani pale kwa hapa mjini? Maana wewe umezungumzia Maguu, amezungumzia na tenki la maji. Wewe nyinyi hapa mjini mna zawadi gani?
Okay, kwa hapa mjini sisi tuna zawadi hizo hizo, kuna t-shirt.
Okay.
Ya, kwa mteja anayekuja kununua pikipiki kwetu anapata t-shirt, anapata kofia pia, anapata ofa ya kufungiwa pikipiki ya bure.
Bure.
Lakini pia ya kwa mteja anayekuja anaweza kupata kinywaji Pepsi, anaikuta pale.
Pasina kutoa kiasi chochote. Na mimi je?
Hata wewe
Mimi Pepsi situmii sasa.
utakikuta chochote atakachotumia.
Umeona hiyo baba?
Unaweza kukuta
Hadi uandika kwenye kichwa chako mama, umeelewa?
sawa.
Umejitambulisha lakini umemwambia unaitwa nani?
Mimi majina yangu naitwa Laura. Laura Ferdinand.
Okay. Jamani mmesikia? Sio mimi, ni majina yake amezungumza hayo bwana Bimdada, na amezungumza vizuri kweli kweli. Amesema ukifika pale dukani yeye atakuhudumia na utafurahia. Anakwambia niite baba Edita Nombo, napatikana kule Mbangamao pande za kule Kiwanga, nakwambia du bwana nimeipenda. Lakini cucumber hiyo hainihusu pia. Na kaka Alexi, nipe habari hiyo Onesimo hii na hiyo pikipiki ya au jue sababu ikoje hiyo? Kamaliza hivyo, lakini zingatia, zingatia, zingatia. Musti zingatia. Sawa, nani kamwambia mimi sielewi. Taja namba za simu za boss, za kubwa kubwa.
Kwa namba za simu za bosi kubwa 07 14 44 55
Za kubwa kubwa. Alafu bwana unakimbia kama mshale mwanangu, mimi sitaweza kukamata hiyo namba. Hebu nitajie mimi basi afu niangalie.
07 14 44 55 56.
07 14 44 55 56.
Hiyo namba ya bosi wangu.
Namba ya Ansi pale ofisini.
Namba ya ofisi 07 79 79 79 tena 31.
31.
Namba ya huyo namba ya ofisi.
Kwa hiyo hapo mwanangu nikipiga tu kwa Onesimo.
Hiyo namba hii hapa namba inaisha 31, ukipiga unapokea pale dukani. Hii namba inaisha 56, ukipiga tunapokea bosi kubwa.
Au sio? Maliza basi, mimi unamaliza muda wangu bwana. Maliza.
Jamani, tunaombeni sana muje kwa Onesimo wa pikipiki, mjipatie ofa kibao na zawadi kibao. Onesimo ni mkombozi ni mkombozi wa bodaboda. Tuseme kwa wananchi wote wa Mbinga na Mbinga.
Boda boda. Sema hivi, kazi nyingi, pesa nyingi, alafu service kidogo.
Kazi nyingi, pesa nyingi, service kidogo.
Huyo ni Onesimo wa pikipiki, au sio?
Huyo ndio Onesimo wa pikipiki.
Bwana maliza kwa dada mkubwa hapa.
Tunawakaribisha sana wateja na mtatukuta.
Lola. Itika sasa Lola.
Abe.
Hapo sawa. Twende kazi, eh?
Mtatukuta wateja, karibuni sana sana sana. Tupo kuwahudumia Onesimo Pikipiki.
Kwa hapa Mbinga mjini, top in top.
Yeah.
Bwana maliza hivyo, lakini mimi nasemaje?